Ndani ya kitabu chake, ulaika yal'anuhumullah, watu wenye desturi hii ya kuyaficha yale aliyobainisha Allah, basi Allah anawalaani. Wa yal'anuhumul la'inun, lakini wanalaaniwa na kila chenye kulaani. Ni muombe Allah tabaraka wa taala atukinge na laana zake.
Amen.
Ndugu zanguni, mimi nimesikia na nimetoka mbali tangia jana nikaja hapa kwenye niqash, na kwa macho yangu mawili nimeshuhudia na nimeona niqash namna ambavyo ilivyoendeshwa na pande zote, baina ya mashehe wote wawili walipewa dakika za kujenga hoja na kujibu maswali.
Hebu samahani kidogo.
Lakini
Twende kwenye pointi. Kama una swali karibu ulize swali. Kama hauna swali, labda unataka dakika 10 15 za mada, kwa kuwa ni Muislamu, tutakupangia uje huku utoe mada.
naam, nayazungumza haya kwanza, afwan shekhe, sababu yalikuwa nazungumza na tuingia sisi, na sisi tumetoka mbali, tunavyokuwa tunachanganywa tunapata shida.
Una swali la kuuliza? Sawa. Samahani kidogo, wala usipate tabu ndugu yangu.
Ndio
Hao wanaokuchanganya na sisi wanatuchanganya vile vile, na ndio maana tumekaa hapa hadharani tukawaambia tutakuwepo siku 7 kwa ajili ya kutoa elimu. Wamekuja, wamekimbia, sisi bado tupo na bado tunasema milango ya kuuliza ipo wazi. Kwa hiyo kama unalo swali uliza, kama hauna swali tuwakaribishe ambao wana maswali, kwa sababu haya, uliza uliza, karibu.
shekhe, mimi swali ninalo. Afwan, naomba nielewe kidogo. Swali ninalo, lakini nasema kabla sijaingia kwenye hilo swali, kwa kuwa mimi nimekuja tangia jana na nimeona yaliyoendelea jana, sasa napata ukakasi baada ya leo ambayo yashamalizika.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa hivi wale mashekhe hawapo, halafu tukipata maneno mengine napata ukakasi. Ndio maana kabla sijiuliza swali nijaribu kwanza kuelezea yale niliyoelewa, kama vile ambavyo hapo shekhe
Mimi nadhani ungeuliza swali kwanza. Kama hauna swali, wapishe wenye maswali. Wale walimu wako hawajazuiwa. Walimu wako tumewaambia hapa sisi tutakuwepo siku 7.
ustadhi
Wewe jana ulipokuwepo hapa ukusikia hilo tangazo kwamba leo si tupo?
nimelisikia, na kile cha jana
Wale walimu wako hawakusikia hilo?
ustadhi, hebu nisikilize basi, labda kama unataka mzunguko, kama ni kuelimisha, mimi nimekaa ili nielimishwe. Na hiyo jana wakati nakuja sikuja kwamba
Ndio maana nakwambia uliza swali.
subhanallah.
Uliza swali kwenye lolote ambalo hukulielewa jana au leo, uliza swali, kwa sababu tunachozingatia ni muda.
Basi ustadhi, naam, swali langu mimi ni baada ya tangazo ambalo limetolewa kwamba kiwa kuna yeyote ambaye atataka kujadili kunako suala la maulidi basi akae pale. Mimi hakikatan, kwa sababu napenda nifuate haki na napata utatanishi kunako haya masala ya maulidi ambayo tunasikia na tunaona anafanywa kidogo, nikataka nipate muongozo kama ambavyo Ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallam alizungumza na kuonyesha katika hutuba zake mbalimbali alizokuwa anahusia kwazo Waislamu, akasema fa inna asdaqal hadithi kitabullah, kwa hakika ukweli wa maneno ni maneno ya Allah tabaraka wa taala, wa khairal hadi huda nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na muongozo bora ni muongozo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume katika mukaddima huu alizungumza mengi. Swali langu nitaka nifahamu ni namna gani Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametufundisha namna ya kusherehekea maulidi ama mazazi yake mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Au tunachozungumza ni matendo yanayofanyika katika kikao kinachoitwa maulidi? Hili ndio jambo la msingi, na itakuwa ni vizuri zaidi labda kwanza nimuulize ndugu yangu ili nitoe majibu yaliyo sawa sawa.
Niulize.
Naam.
Je, unaposema maulid unakusudia ni jina la maulidi au yale yanayofanyika katika kinachoitwa maulidi?
Nataka kiujumla wake namna ambavyo mtu ameelekeza maulidi na namna ya kuifanya maulidi.
Sahihi. Watu wa sheria wanasema la mushahata fil istilah, hakuna malumbano katika swala zima la mustalaha wa neno katika hali ya aina moja au nyingine. Sasa nikupe kwanza maulidi ni nini? Wataalamu wa lugha, maulidi mnajua hii ni masdarul mimi. Yani masdarul mimi, ukisikia masdarul mimi maana yake ni nini? Maana yake yajuzu an yurada fiha ashiyaun kathira, inajuzu katika jina likija katika masdarul mimi, basi panajuzu ndani yake kubeba vitu vingi sana ambavyo vinaweza kufanywa chini ya mustalaha mmoja wa kitu kinachoitwa imma maulid, kama jinsi ambavyo unavyoona masjidu ni masdarul mimi, ambayo jina hili masjid linabeba mustalaha ambao unaweza ndani ya masjid pakafanyika mambo mengine. Kwa mfano, tunaweza ukaenda msikitini ukasali, lakini ukitafsiri masjidu manake ni mahala pa kusujudia, si ndivyo hivyo? Sasa maana yake ni nini? Hii maulid kuna vitu vinavyoitwa ikhtisaru hikayatil murakkabi. Ikiwa masdarul mimi maana yake ni ikhtisaru hikayati almurakkabi, maana yake ni kufupisha mpandano wa maneno mengi. Ndio likatajwa neno moja, alafu chini yake kukawa kuna matendo mengi yanaweza kufanyika katika hali ya namna hiyo. Sasa matendo hayo ni matendo gani? Pale katika kinachoitwa maulid, ili ni jina alimebeba mustalaha au, lakini chini yake matendo yanayofanyika ni haya. Kuna ma tayassara min alquran, yani kuna zinasomwa aya chache za Quran. Wengi ambao tunahudhuria katika vikao vya maulidi tunaona hivi, anaanza mtu a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasoma ma tayassara min alquran. Sasa kwa kuwa hii ni ma tayassara min alquran, Quran inasema faqra'u ma tayassara min alquran. Mustalaha uliobeba ili tendo linalofanyika ni maulid, lakini tendo watu wanasoma ma tayassara min alquran. Sijui umenielewa vizuri hapo eh?
Nakuelewa?
Lakini kadhalika katika kinachoitwa maulid, kwa kuwa ni masdarul mimi, yajuzu an yurada fiha ashiyaun kathira, matendo yanayofanyika katika mustalaha huu ni nini? Watu huwa wanakaa wanapeana mauidha, na hata katika mitandao mnaona amesimama shekhe fulani katika maulidi fulani akatoa mada akawahusia watu au akawatahadharisha watu katika aina mbalimbali au katika aya na hadithi na hata maneno mazuri ambayo yameelezwa na wana wa vioni. Tunaona watu wanasimama wanafanya hivyo katika vikao vya maulidi. Mustalaha uliotaja hichi kikao ni maulid, lakini tendo linalofanyika ni kupeana mauidha katika dini au kwa mujibu wa Qur'an. Imo hii haimo? Naomba majibu kidogo hapo.
Na hebu rudia, sijakuelewa.
Nasema mawaidha yamo katika dini au hayamo?
Mawaidha yapo, naam, na ni jambo la lazima kupeana mawaidha.
Inshallah, mustalaha uliobeba hili jina ni maulid, lakini matendo yanayofanyika ni watu kupeana mauidha katika hali ya namna hiyo. Lakini kadhalika pale katika kikao cha maulid watu huwa wanamswalia Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wakati watu wanamswalia Bwana Mtume Muhammad, mustalaha uliobeba pale ni maulid, masdarul mimi, lakini kinachofanyika Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli. Hii imo haimo, Sheikh wangu, ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad?
Hiyo ya kuimbwa kumswalia ipo, naam.
Haya, mustalaha ni maulid, lakini matendo yanayofanyika ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo jina lisikupe tabu, kwa sababu watu wa sheria wanasema la mushahata fil istilah.
Naam.
Nafikiri hakuna mabishano katika jina, tutazame matendo ndipo tuyahukumu haya.